So what? Nini sasa?
Chukua weka kwenye bia yako. Nimesema chukua, dumbukiza kwenye bia yako. Fanya faster. Hapa mjini sija kucheza, nimekuja kutafuta. Fanya faster. Okay, rudisha. Rudisha faster. Okay, tikisa, tikisa glasi hiyo. Tikisa. Na kunywa, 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 kunywa. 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 Faster. Yote, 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 yote. Kunywa yote, kunywa yote. Okay, naomba pesa.
Sasa kama ni pesa si ungeniambia tutoka muda ule mimi ningekupatia. Eh?
Chelewesha, naomba pesa.
Pesa hapa ndani kwangu mimi sina pesa.
Wewe uweke pesa ndani. Unategemea unamchukua mtoto mrembo kama mimi uje kufanya kitu gani? Naomba pesa.
Nitakupatia kesho.
Ishi hapo hapo yani. Naomba faster, faster.
Nitakuandikia cheki.
Faster.
Shilingi ngapi ulikuwa unataka?
Naomba milioni 30. Milioni 30.
Nyingi sana hizo. Nyingi sana.
Wewe mzee usitaki kunitania, nitakupa somo sasa hivi.
No, nisikilize. Nitakupa milioni 10.
Wewe usitaki kunitania, unachezea maisha ya watu eh. Naomba pesa nimekwambia. Naomba pesa.
Ngoja basi nikuandikie cheki.
Faster, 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 faster. Pita, pita, pita. Sija kucheza mjini hapo, kuja kutafuta maisha. Wewe mzee nitakutoa ubongo sasa hivi, pita hapo. Wewe mzee.
No, usiniue. Nimeshakuandikia ni pesa cheki yote milioni 30.
Chelewesha uko kazini.
Sasa
Uko kazini mwanangu. Hebu kaa. Kaa hapo chini.
sawa.
Kaa chini. Wewe kaa chini, wewe mbishi.
Ushanimaliza, ushanitia umaskini. Mimi nitaishije?
Bia mimina chini.
Mimi
Weka bia mimina chini. Mimina bia kwenye glasi mzee wewe. Faster, chukua hiyo bia mimina.
usiniue tu.
Haya, mimina.
Mimi pesa nitatafuta, lakini ushanimaliza, ishakuwa.
Mimina, wewe mzee bora ukambishi nitakufumua ubongo wewe. Mimina hiyo.
Sijui bado unataka kunifanya nini sasa.
Mimina. Sija kulemba mjini hapa mimi wewe. Watu wazima mnapenda watoto wadogo, mtegemea kitu gani? Mimina hiyo. Ongeza, chukua hiyo weka. Chukua hiyo weka. Wewe mzee, afu unajua mimi ubishi sipendi. Mimina. Wewe mzee, hivi unataka kuishi au hutaki kuishi? Unataka kuishi? Fanya fast, unanichelewesha.
Nini?
Kunywa faster, kunywa faster, kunywa faster, kunywa faster. Kunywa faster, kunywa faster. Wewe. Wewe unalemba eh? Unalemba, unataka kuishi, hutaki kuishi wewe mzee, nitakumwaga ubongo sasa hivi mimi. Watu wazima mnapenda watoto wadogo.
Aya, umeshanimaliza. Basi. Ela na kuniua sijui.
Anko, kaka, samahani njoo.
Unasemaje dada? Unahitaji kutoka?
Kaka samahani.
Bila samani.
Naweza labda nikapata vocha.
Vocha kwa kweli sasa hivi dadangu usiku sana kwa kweli. Lakini sio mbaya. Tunaweza tujaribu hapo nje. Then.
Samahani, namuuliza kuna dada moja mhudumu hapa ni bonge bonge tu mweupe. Sijui nimemkuta.
Hapana, yuko off leo.
Ina maana leo haji kabisa.
Hapana, aje.
Samahani, unaweza kunisaidia namba yake ya simu?
Sina namba yake.
Okay, asante.
Haya, karibu.
Remix. Cardinal, Sean Paul, here come. Remix. Cardinal, Sean Paul, here come.
Girl, I can't notice but to notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl. I've seen a type before, she's so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl, yeah.
Yo, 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 yo. Refix the remix. Dangerous. That's her song. Hips like Beyonce, look like Solange. Body like Serena, fit like Venus. Everyone I know was trying to give it up. Bad like she bad with money or Oprah. She went to the reggae, bubble to soca. Cool like Taraji, sweet like Nicole Scherzinger like Siren, she coming from the cold. Tall like Carrie and sing like Estelle. Legs like A. Marie and she don't tell when she kiss her down ass chick.
Kwa nini unatembea bila leseni? Kosa la kwanza, twende kituoni. Kalipie faini, ulipe pesa. Sawa?
Ass chick like Little Kim. She ready for the camera, Kim Kardashian. Curves like Melissa, tough like Michelle. All day the queen like Mary J. Good like Keisha, young like Riri saying. Ain't that Cardinal on the TV? You see me? Remix Cardinal, Akon, Sean Paul. Take a thing, head straight to the wall. Dig it out, turn it out now. Everybody shout 1, 2.
Girl, I can't notice but you notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl. I've seen a type before, she's so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is a bad girl, yeah.
Shonda Paul Akon, Cardinal, what me tell them. In a me ride, me the king with the crown, just cruising around. Hot girls, them dep on the street. Gyal a mash a man brain and a mash a man mind. Them a girls make me feel complete. Some a park up, step to the club, hold a drink in a corner, I stand up and a preach. This woman does her eyes up the dirty and I go on like she want run, come give me it. Her feather them fluff up and now me want it. Her man just stand up and I garden on it. She's dangerous, so don't take for granted her appetite for sex. She want me plant it. Blatantly, she want to flaunt it, showing me how much she want me on it. Want me con it, she want me storm it to the lethal weapon and she want disarm it. Me wink and me reach for palm it. She wink back 'cause she want me bomb it. Excitement, she want me calm it. Yo, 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 yo.
Girl, I can't notice but to.
Tulia hapo. Shuka chini wote. Shuka chini. Shuka chini. La chini. La chini. Dereva shuka chini.
We stop, stop, stop. Zima gari hilo. Zima gari. Ah, shuka tu.
Lala chini. Lala kifudifudi wote. Lala kifudifudi. Shuka chini.
Sila hapo. Simama, simama, shika hapo.
Lala chini hapo.
Shika hapo.
Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini. Tulia wewe.
Hamna hela. Hela.
Tembea bila hela hapa.
Una simu wewe? Wewe una simu, unasubiri nini kama una simu?
Wewe, toa simu. Toa simu pumbavu.
Sina simu. Sina simu.
Kwani unatembea bila pesa?
Kwani unatembea bila simu, bila hela? Sina simu mkubwa.
Hamna hela, angalia kwenye nani. Yaani mijitu yenyewe michongo kweli.
Toa hela, wewe ndio konda. Nakuza konda sio konda.
Oya, tunaomba hela mahesabu. Hela mahesabu iko wapi? Eh?
Toa pesa. Toa pesa.
Hamna.
Toa pesa.
Iko wapi?
Usirudie tena.
Vipi brother? Habari yako bwana? Mimi ni afisa wa polisi natoka kituo cha kati hapo. Nafikiri tuanze kutambuana kwanza. Kwa ninataka kidogo katoe maelezo.
Mimi niende kituo cha polisi.
Ndio.
Kuna nini?
Sipendi tubishane sana, utaenda kuelewa huko huko. Ninakueleza kwamba utaenda kujua huko huko. Usipende kubishana hapo.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hai, mambo. Karibu. Usikae chini. Unaitwa nani?
Nyakwesi.
Unatokea wapi?
Morogoro.
Umekuja huku kufanya nini?
Mtafuta mama.
Unajua mamako alipo?
Hapana.
Sasa utakaa hapa kwangu huku tunaendelea kumtafuta mama yako, sawa? Jaki, Keti mwenzenu utakaa naye hapa vizuri. Unaambia unaitwa nani vile?
Nyakwesi.
Ah, mpelekeni akaoge mwenzenu.
Hi mami. Mbona uko hivyo Hope?
Matatizo gani? Eh? Alafu jana nilikuwa nakupigia simu upokei ndio ni? Hebu mfuatilieni mpaka tujue anakokwenda huko. Asituletee mchezo. Hey, nimesema sitaki mtu anifuate. Naomba mniache na maisha yangu, umesikia? Naomba mniache. Auntie. Auntie.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Za kwenu?
Safi. Samahani, naweza kuongea naye kidogo?
Sawa, hamna wasiwasi. Ngoja nimalize kazi kidogo.
Haya, na sasa nakusubiri eh.
Namkumbuka mama. Ukimuona unaweza kumsamehe kwa yale aliyokutendea.
Wewe kama unaweza kunisaidia kunionyesha mamangu alipo, naomba unisaidie.
Mimi siamini. Mimi unaniona hapa ndo mamako mzazi.
Samahani, shikamoo.
Babo, jambo.
Anamtafuta Mashaka.
Mashaka.
Eh.
Ukimwona utamfahamu?
Ah ah.
Basi Mashaka ndo mimi.
Nilikuwa namuulizia Msuka.
Msuka.
Eh.
Ukoje naye Msuka?
Chumba wangu.
Na huyu mtoto ndo wa kwenu?
Eh, ndio mtoto wake.
Ha, ulikuwa na shida gani?
Naomba tu nipeleke kwake.
Kea wapi?
Mimi natokea Matombo.
Matombo. Matombo Morogoro. Ah. Sasa Msuka mimi namfahamu rafiki yangu. Labda kama utafanya subira kidogo nimalize kazi ofisini nikupeleke kwa bwana Msuka, unasemaje?
Haya, asante.
Basi tuelekee ofisini mara moja nimalize hizo kazi afu tuende kwa bwana Msuka.
Haya.
Bwana Mashaka.
Oh, Bwana Msuka. Habari za leo?
Safi hali bwana.
Habari za hapa?
Asa habari gani?
Baba Nyakwesi.
Vipi?
Ah, bwana nimemleta mkeo.
Sasa utamletaje huyu bila taarifa ndugu yangu?
Hapana. Nimeamua nimlete kwa sababu wewe rafiki yangu, yeye mke wako.
Kwa nini usinitaarifu kwanza?
Kama nimekosea naomba uniwie radhi sana.
Sawa, lakini ungenitaarifu.
Hilo nimekukosea mimi. Niwie radhi.
Kwa heshima yako bwana, karibuni.
Haya, asante. Shukrani.
Welcome my baby.
Baba Nyakwesi. Huyu nani?
Kwani wewe unafikiri huyu anaweza kawa nani wako?
Kwani wewe nani yako?
Achana naye tu huyu mshamba mshamba huyu. Nini? Nini? Unachofanya kitu gani hapa?
Mimi mke wako lazima nikuulize.
Ni mume wako kitu gani? Tena hiyo kauli naomba usiendelee kuizungumza zungumza. Mume wangu, we mimi mume wako mimi? Eh? Usiniletee matatizo katika nyumba yangu bwana.
Unanifanyia mimi?
Wewe unakuja kufanya nini hapa?
Unanifanyia mimi?
Hebu achana na mimi bwana wewe. Wewe mke wangu wewe. Wewe mke wangu, hebu achana naye nakwambia.
Huyu nani nakuuliza Nyakwesi huyu nani?
Wewe nini? Eh? Wewe unamjua huyu?
Unanifanyia hivi lakini mimi ni mke wako Nyakwesi, huwezi kunifanyia hivi.
Ni mke wangu namna gani? Hapa wewe nyumbani kwangu lazima uwe na heshima wewe. Wewe unafanya vitu vya namna gani?
Huyu nani? Mimi nakuuliza.
Wewe unataka kumjua huyu?
Naomba Nyakwesi mimi sitaki.
Hebu achana na mimi wewe.
Huwezi kunifanyia hivi mimi mke wako.
Sasa kufanyia hivyo namna gani wewe? Tizama, babu.
Wewe. Yaani muda wote hujaweza kuosha vyombo? Naongea na wewe, muda wote hujaweza kuosha vyombo. Sasa sikiliza. Nataka zile nguo za mume wangu ufue. Kesho anaenda kazini. Unanisikia? Utake usitake, utafanya hiyo kazi. Naongea na wewe. Hata usiponijibu, utake usitake, kazi utafanya. Unasikia?
Nyakwesi. Wewe mama Nyakwesi. Wapi huyu? Mama Nyakwesi. Wewe mama Nyakwesi.
Na jina lako wewe sio Hofu, unaitwa Nyakwesi. Na hiyo cheni ni mimi ndo nilikuvalisha wakati natoka kwa baba yako. Na mama aliamua kuninyanyasa yapata shida kiasi hichi. Mwanangu, naomba nisamehe, sikukusudia kukuacha. Mateso tu ya baba yako.
Mama.
Abe. Za leo.
Safi. Tata imekuwa vizuri sana yani sababu nilikuwa nakuja huko kwako, huko kazini kwako.
Ah, sawa.
Una muda, kuna kitu nataka nikakupa. Una muda kidogo?
Sawa na lakini kwa nawahi kwenda kazini.
Twende. Alafu utarudi kazini yani.
Sawa, haina tatizo.
Tunaweza kwenda eh? Basi ingia kwenye gari twende.
Haya, asante.
Haya.
Bila samahani mama yangu, wewe uliza tu yani, nakusikiliza.
Hivi unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara maarufu sana hapa nchini. Na sasa hivi haina haja kuniuliza maswali kama hayo mama yangu. Umenitafuta kwa muda mrefu sana yani. Sasa hivi umenipata. Sasa hivi ni muda wako wa kurelax. Na ukiwa na tatizo lolote usisite kuniambia mimi mwanao, nitakusaidia mama yangu. Ila mamangu kuna kitu kinaniumiza sana, si unaweza ukanisaidia? Mama, ile kazi unayofanya yani mimi sifurahii kwa kweli, yani kama kuna uwezekano naomba uiache ile kazi. Bora nifungulie biashara kuliko kwenda kuifanya ile kazi, yani mimi siipendi yani.
Sawa mwanangu, nakusikia.
Halo? Vipi Jack? Poa, mambo? Mko wapi? Mko na nani? Poa, nakuja sasa hivi. Sawa, nakuja sasa hivi. Dakika 0. Haya. Kwa hiyo mamangu, mimi hapa nimepigiwa simu na wafanyabiashara wenzangu, kuna mzigo wanaohitaji, nahitaji kuondoka sasa hivi. Sasa jibu langu inakuwa vipi kuhusu nilivyokuambia?
Mimi nakusikia.
Taacha. Nashukuru sana mamangu. Anyway, mimi nikuachia kidogo ya matumizi, tusogeze siku mbili mbili tatu tatu.
Asante mwanangu, asante sana.
Bila shaka nipo kwa ajili yako mamangu. Hapana mamangu, wewe kaa tu, mimi naomba niende. Haya, haya mama.
Mungu wangu, kwa kweli mwanangu ananipenda sana, hela zote zikanipa, lakini swala la kuacha kazi siwezi kuacha ghafla.
Fanye sisi ni wajinga, hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura, tuko kazini.
Mnaniumiza bwana.
Utaeleza ukweli, ueleze ukweli.
Mimi niwaeleze nini? Sijui chochote, mtaniua bure.
Hujui chochote.
Sijui.
Tueleze.
Mtaniua bure, mimi sijui. Nyie mtaniua bure, mimi sijui chochote. Nifanyeje sasa, niwaambie nini?
Tunataka utueleze ukweli juu ya madada watatu uliokuwa nao,
Madada gani? Mimi siwajui hao madada, mimi sijui chochote. Sasa niwaambie nini?
siku ambayo umekaa nao hadi kijana mmoja alikuwa pembeni na ndiye aliyewapiga picha na ushahidi tunao kituoni.
Sikiliza. Usipoweza kufanya ushirikiano na jeshi la polisi utaumia. Tunaomba ueleze ukweli. Simama
Macho wewe.
Sasa mnataka kunifanyaje? Tulia hapo.
Utaongea ongea. Utaongea ongea.
Acha niseme. Niacheni niseme.
Ya, sipendi, ongea.
Niacheni niwaambie. Mtaniua jamani.
Ongea.
Mtaniua! Nafahamu. Fanya biashara wenzangu.
Sawa.
Na siku ile tulikuwa nao pale, tulikuwa tunapanga mapango ya biashara.
Sasa ndugu yetu, rafiki yetu, my friend, sikiliza, huwezi ukafa.
Mtaniua jamani.
Ukitueleza ukweli huwezi ukafa. Je, ni sehemu gani tunaweza tukawapata watu hawa?
Ni mbali sana kwenye ngome yetu.
Ni wapi?
Mafichoni Kongwe kule.
Fichoni Ngome Kongwe. Kwa hiyo unaweza ukasaidiana na jeshi la polisi kuwapata hao watu eh?
Nitawapeleka. Niko tayari, mtaniua.
Utapeleka cha moto utakiona.
Nawapeleka.
Okay, my friend.
Mtaniua tayari.
Tulia ndugu yangu, my friend. Sasa mister, tunashukuru my friend. Hebu angalia sisi. Tunashukuru kwa ushirikiano wako mzuri. Lakini sasa kuna kitu kimoja tunataka utueleze. Je, silaha hii ulikuwa unaitumia kwa kazi gani?
Hii silaha ni kwa ajili ya biashara zangu, kwa ajili ya ulinzi wangu.
Je, una kibali cha silaha hii? Eh? Mister, simama juu.
Uko chini ya ulinzi. Katrina! Katrina speedy! Katrina! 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 No! No, Katrina!
Saidieni.
Tunaomba kuonana na mama mwenyewe nyumba.
Wa nini?
Tuna shida naye, kuna mzigo ambao alikuwa ameufuata kina huko. Sasa bahati mbaya ilikuwa bado hujafika. Sasa ndo tumemletea.
Sawa, lakini mama amelala. Na mara nyingi akiwa amelala huwa hapendi usumbufu. Kwa mnaweza kwenda afu mkaja baadaye.
Oya, sikia. Naona wewe bora mtuangie simu yake tusiendelee kupoteza muda hapa au vipi?
Tuangie.
Kaka, subiri basi nikawaite. Subiri nikawaite.
Aro kijana.
Eh?
Hebu njoo.
Hebu njoo twende.
Sasa hapana, mimi nimefanya nini mimi eh?
Uko chini ya ulinzi. Ah, usichekee, tuletee mambo ya ajabu. Uko chini ya ulinzi.
Hivi nyinyi vijana mnanifahamu vizuri mimi?
Tujaja kwa ajili ya kujuana hapa mama, sawa? Bali tumekuja kikazi zaidi. Sisi ni maafisa wa polisi.
Kwa kazi gani? Ya kukamata wewe. Kosa gani?
Kosa lako unalijua, kwa ajili ya kufuga hawa mabinti watatu wanaokaa humu ndani, kwa ajili ya biashara haramu ya kuuza miili yao na kwa ajili ya kuuza madawa ya kulevya na matukio mbalimbali ya ujambazi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Mama, tumekuja kazini.
Sikilizeni nyinyi vijana. Nyinyi hamwezi kunikamata mtu kama mimi. Na wala hamna hadhi ya kunikamata mimi. Wa kunikamata mimi ni mabosi wenu. Sawa? Na tena naomba muondoke sasa hivi.
Sikiliza mama. Hatufanyi hii kazi kwa maslahi ya mabosi zetu, sawa? Bali tunaifanya hii kazi kwa ajili ya taifa letu. Sasa tusipotezeane muda, afande.
Kamata tuondoke bwana. Tulete mambo ya ajabu hapa.
Tangulie mwenyewe kabla. Unasemaje? Unabishana na sisi?
Siendi.
Hapo mbona hebu lete nifunge pingu linaleta ujinga. Sogeza kizuri. Hebu twende kule.
Wewe una nguvu gani na nywele zako kama kondoo fulani wewe? Hebu tembea twende. Fanya haraka bwana. Twende huko naangalia nini? Umesema kwamba ni mwanao?
Ndio baba.
Unajua ni kwa sababu gani yuko?
Sijajua, ila nilimwona kwenye television.
Unajua mwanao ni jambazi mkubwa na muda mrefu tulikuwa tukimtafuta. Kwa hiyo inaelekea na wewe unafuga maradhi na wewe unaelekea ni jambazi, si ndio?
Hapana babangu, mimi sio jambazi. Historia ya huyu mtoto ni ndefu sana babangu.
Sasa kama ni mwanao kwa nini afanye hivyo? Na macho yako naye pia anaonyesha.
Hapana. Samahani, naomba niongee naye kidogo.
Uongee naye nini? Na kati upo chini ya ulinzi.
Naomba niongee naye.
Mtoto mwenyewe nunda. Ongea na wasikia.
Nyakwesi, kwa nini mwanangu umeamua kuingia kwenye matatizo makubwa kama haya? Mwanangu, nimekutafuta muda mrefu sana maisha yangu yote. Kutafuta kwa ajili yako. Leo nakupata mtoto wangu. Umeingia kwenye matatizo, umekuwa jambazi. Inaniuma sana.
Sasa hizi hapa. Hongereni sana kwa kazi yenu mlioifanya bwana.
Mimi nilijua kwa sababu tatizo ushafikisha hapo kama na tatizo lolote.
Sawa sawa. Ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu afande huyu. Ndio huyu huyu kabisa, ndio huyu huyu. Ah, afande. Yaani wewe. Yaani wewe wakuweza kunichezea mimi wewe? Kunifanyia mambo ya kiuni mimi?
Mzee, naomba uketi.
Ah. Sawa, lakini huyu hakikisha mimi nitamfunga huyu.
Tayari uko katika chombo cha dola.
Nitakunichezea mimi mtoto wa mjini bwana. Mimi mzee wa mjini hapa. Acha kabisa bwana.
Sababu tatizo ushafikisha hapa, kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Sio mama Nyakwesi bwana.
Ndio mimi hapa.
Vipi sasa, mbona unalia? Mtoto wangu yuko wapi kwanza? Ha? Nyakwesi yuko wapi Nyakwesi?
Na matatizo yote wewe ndio umesababisha.